Na mtazamaji, kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ameendelea na vuna vuna yake ya viongozi wa eneo la Mlima Kenya. Hivi karibuni alionekana akitembea naye aliyekuwa waziri wa kilimo Mithika Linturi ambaye amemkaribisha Meru.
Mtazamaji, Gachagua ameanza ziara yake ya kaunti ya Meru Ijumaa hii na ataendelea huko wikendi nzima akijaribu kuuza chama chake katika eneo hilo
Na wikendi hii akionekana kama kipimo cha ubabe kati yake na Rais Ruto, ambapo wote watakuwa eneo la Mlima Kenya. Mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo zaidi.
zaidi.
Meru mnasemaje? Kasongo
Akianza ziara yake ya siku 3 ya kaunti ya Meru kupigia msasa chama chake cha DCP, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alizuru maeneo ya Nkubu, Chuka na Meru mjini, huku akikumbana na kuchomwa kwa tairi za magari kama njia moja ya kumdhibiti kufanya kampeni zake eneo hilo.
cha moto, hata ukitusumbua umetunyanyasa ya kutosha. Kasongo aende siende?
Kulingana na Gachagua, Rais William Ruto amelisaliti eneo lililompa ushindi kwenye uchaguzi uliopita na anaendeleza sera za kumfinya mwananchi wa kawaida kiuchumi.
Mimi nilikosana na yeye kwa sababu ya kufinya Wameru na Waembu na Wakikuyu. Yeye alichaguliwa na watu ya mlima 47%. Mimi nikimuuliza haki ya Wameru anasema mimi ni mkabila. Tukimchagua yeye alikuwa Mmeru, tukimchagua alikuwa Mwembu, alikuwa Mkikuyu. Mimi nikamuuliza, wewe Kasongo, watu wa Meru walikuchagua, mbona umevuta Japheth Koome kazi? Mbona unapanga jama ya kumvuta Martha Koome?
Kilimo ni ngome kuu ya uchumi ya eneo la Mlima Kenya, ila sasa Rigathi na viongozi wa DCP wanasema eneo hilo halijaendelea kwa sekta hiyo.
Na tangu tulete hiyo mitungi mbegu 10,000, nasikia siku hizi hizo hakuna. Alimebeba akapeleka kwa watu wao, akasema sisi kazi ile tunajua hakuna kazi ingine isipokuwa ya kutumia wabunge na kuwapatia pesa 200 kwa vijana, kufunga barabara na kurusha mawe. And that's why we are saying enough is enough is.
Huyu Ruto alituahidi mambo mingi. Hakuna barabara hata moja amejenga hapa Meru. Hakuna stima ameunganisha. Hakuna project yeyote inaendelea.
Rais William Ruto anatarajiwa kaunti ya Meru Jumamosi, huku Rigathi akisema hakuna jambo geni rais analeta eneo hilo.
Tunataka kupewa nafasi ya kwanza, sababu hakuna kazi itaweza kufanyika Kenya, na ajenda yetu ya kwanza ya Kenya ili mambo iweze kufendeka vizuri ni kupeleka Kasongo nyumbani, ama namna gani?
Yeye alikuja pale Embu, kanisa ya Catholic, akaanza kuongea uongo. Waembu wakamwambia hatutaki huo. Akija hapa Meru kesho, akianza kudanganya wakulima, mmwambie hamtaki nini? Ni muongo si muongo?
Wiki hii baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya akiwemo Jamle Kamau wameonekana kujiunga na chama cha DCP huku wakitarajia kuwania nafasi za uongozi na chama hicho kinachojivunia kusheheni nafasi ya eneo la Mlima Kenya kwa siasa za Kenya. Bridget Ngana, NTV.